Bwana Yesu, inua tu mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa nguvu zako siku ya leo. Tunalibariki jina lako, maana umetuwezesha kuweko hapa leo, umetuwezesha kusimama mbele ya uwepo wako. Tunakuabudu na tunakuinua Bwana. Asante kwa neno lako ambalo umetuwekea leo. Tufundishe Bwana, tusaidie, badilisha maisha yetu, maisha yetu yabadilike leo. Kila mmoja Bwana anayenitazama popote alipo, namwombea Mungu ukampatie neema, ukampe kuelewa neno hili, ukampatie mafunuo ya neno lako. Natamka baraka kwa kila mmoja. Asante Bwana Yesu, maana umesikia na umetenda. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Patie Bwana Yesu makofi. Asanteni praise and worship, mnaweza kukaa chini nyote, mnaweza pia kukaa chini. Nawakaribisha kwa jina la Yesu popote mlipo, mnaonitazama kwa Facebook Live. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi kutoka Abundant Life Center Taveta, Kenya, Ministry ya Soul Harvest, na tunaleta neno la Bwana asubuhi ya leo kwako. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naalika pia na kukaribisha wale ambao wamejumuika nasi katika ibada yetu hapa kanisani. Mungu ako na jambo kwa ajili yetu. Sasa leo tunaongea kuhusu Season of Preparation Part 2. Jumapili iliyopita tulianza somo ambalo tuliliita Season of Preparation Part 1. Majira ya kuandaliwa. Majira ya kuandaliwa. Majira ya kuandaliwa. Nikasema hivi Jumapili iliyopita, Mungu wetu ni Mungu wa maandalizi. Mungu wetu ni Mungu wa maandalizi. Nikasema pia that God will never use a man that he has not prepared. Mungu hawezi kutumia mtu ambaye hajamuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unapoona Mungu anamtumia mtu ni kwa sababu amemwandaa huyo mtu. Yeyote Mungu anayemtumia, basi huyo Mungu amemwandaa. Kwa hivyo Mungu hupendelea kutuandaa kwa ajili ya yale ambayo yanakuja mbele. Na majira yanayosemekana ni majira ya kuandaliwa, si majira ambayo ni rahisi. Na kila mmoja wetu atapitia wakati wa kuandaliwa, na utanielewa ninapokufundisha hili somo. Kila mwanadamu ni lazima apitie hali ya kutengenezwa, ni lazima apitie hali ya kuandaliwa. So napoona mtu anatumika na Mungu, si kwamba ni bahati. It is not by luck, but it's about preparation. Mtu yoyote ambaye Mungu amemtumia alimuandaa pia. Nikasema hivi, Yesu aliandaliwa kwa miaka 30, lakini huduma yake aliifanya kwa miaka 3. Kumaanisha Mungu anathamini kuandaliwa zaidi kuliko hata kile ambacho amekupatia kufanya. Maana Mungu aliona kwamba Yesu anahitaji kwa miaka 30 aandaliwe kwa sababu ya huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka mbele yake. Kwa hivyo kwa miaka 30 Biblia imenyamaza, haiongei sana kuhusu Yesu. Haituambii Yesu alikuwa anafanya nini. Tunamuona Yesu miaka 12 akiingia kwenye hekalu, na baadaye unajua kilichofanyika. Lakini baadaye tunamkuja kumuona Yesu akiwa miaka 30 akiwa amekuja kubatizwa na Yohana. Sasa miaka hii yote ambayo Biblia haiongei kuhusu Yesu Ni miaka ambayo ilikuwa ni miaka ya kuandaliwa. Mungu alikuwa anamwandaa Yesu. Mungu alikuwa anamtengeneza Yesu. Na mara nyingine majira haya hayaeleweki kwa mwanadamu. Mara nyingine ni kana kwamba Mungu amekuacha. Mara nyingine ni kana Mungu kwamba hakujali. Lakini Mungu anachofanya ni kwamba anakutengeneza katika majira haya ya kuandaliwa. Sasa tuliona katika ule mlango wetu ambao ulikuwa wa msingi, Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 7, Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 ndio ulikuwa ni mstari wa msingi. Tukaona ya kwamba Biblia inasema yale mawe ambayo yalikuwa yametengenezewa kule timboni, yalipokuja kujenga hekalu yalikuwa yameshaandaliwa. Kwa hivyo kuwa hakuna kelele, kulikuwa hakuna nyundo, kulikuwa hakuna chuma chochote kilichoshika katika site ya ujenzi, kwa maana yale mawe yalikuwa tayari yameshatengenezwa kule timboni. Sasa Mungu anatamani tuandaliwe na kutengenezwa kiasi cha kwamba tunapokuja kujengwa, basi kusiwe na zile kelele, zile mivutano na mambo mengi ambayo wanadamu wanakuwa. Kwa Mungu hupenda kumwandaa mwanadamu yoyote. Sasa sikiza, nasema hivi ya kwamba time is very important factor in greatness. Wakati wowote tunapoongea kuhusu ukuu, wakati ni kitu muhimu. Hatuwezi kuwa wakuu pasipo kutengenezwa kwa wakati. Unapoongea kuhusu ukuu wowote katika maisha ya mwanadamu, lazima Mungu atumie wakati kumfanya huyo mtu ndiposa afikie katika ukuu fulani. Bwana Yesu asifiwe. And it is the process that is the reason why the results remain. Ule mchakato wa yule mtu kutengenezwa ama mchakato wa chochote ambacho kinachotengenezwa, ule mchakato ndio unahakikisha ya kwamba matokeo yatakuwa yale yale. Kinachofanya ya kwamba Blue Band iliyotengenezwa miaka ya 80s mpaka sasa Blue Band imebakia kuwa Blue Band, it is the process. Ni ule mchakato. Na ule mchakato, maana ni mchakato wa kufanana, unahakikisha ya kwamba matokeo yatakuwa ya kufanana. Kutakuwa na stability na persistence of the results. Sasa Mungu ana value mchakato. Mungu ana value process ya kumtengeneza mtu. Maana unapotengenezwa matokeo yake ni ya uhakika. Na Mungu anataka kuinua watu ambao ni watu wanaweza kutegemewa. Mungu anatengeneza watu ambao watu watakaoonyesha utukufu wake. Lakini hatuwezi kufanya kile Mungu alichotuitia pasipo kutengenezwa. Kwa hivyo watu wanapitia katika majira ya kuandaliwa. Kuna mambo ambayo yanatokea leo ambayo mengine umekuwa ukinung'unika kwa Mungu, lakini Mungu ameruhusu hayo mambo ili kwamba akutengeneze. Maana Mungu anajali maandalizi. Sikiza, God's preparation time in our lives exposes us to our weaknesses. Mara nyingi Mungu anapokuwa anatuandaa ama Mungu anapokuwa anatutengeneza, mara nyingi huwa madhaifu yetu hufunuliwa. Na wanadamu hawapendi madhaifu. Lakini wakati Mungu anapotengeneza mama ama kijana, nataka nikuambie ya kwamba kuna hali ya kufunuliwa udhaifu wako. Lakini kinachotia moyo ni kwamba God reveals your weakness, but he reveals his strength. Ya kwamba Mungu kando na kufunua udhaifu wako, Mungu hufunua uweza wake. Wakati Mungu anapoendelea kukuchonga, wakati Mungu anapoendelea kukutengeneza, kando na kukuonyesha udhaifu wako, lakini pia Mungu anadhihirisha uwezo wake.
Anaonyesha yale ambayo anaweza kufanya kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. God's preparation breaks our dependence on ourselves. Mara yote Mungu anapokutengeneza, mara yoyote Mungu anapokuandaa, anachofanya ni kwamba anavunja ile hali ya kujitegemea. Maana wanadamu wanapenda kujiamini. Wanadamu wanapenda kuamini wanadamu wengine. Lakini katika majira ya kuandaliwa na kutengenezwa, Mungu huvunja ile roho ya kuona kwamba unaweza mwenyewe. Mungu huvunja ile roho ya kuona kwamba unaweza kujitegemea. Kwa hivyo Mungu hukuleta mahali pa kukuonyesha ya kwamba huwezi pasipo mimi. Kwa hivyo Mungu anachotafuta ni kwamba anataka ukajifundishe kumtegemea yeye. Katika majira ya kuandaliwa, Mungu anataka kuondoa macho yako kwa vitu ambavyo umevitegemea. Maana hivyo vitu vitaondolewa, lakini Mungu atabakia. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. So unaweza kuwa na uhakika na Mungu. Ndiposa anasema hivi, Mungu alichofanya jana atafanya leo na atafanya kesho. Maana yeye si kigeugeu, yeye habadiliki. Hali yako inaweza kubadilika, changamoto yako inaweza kubadilika, kalenda na tarehe na siku inaweza kubadilika, lakini Jehova habadiliki. Kwa hivyo unaweza kumwamini huyu Mungu, unaweza, ndiposa tunamtegemea. Maana wengine unaweza kuwategemea wakakuangusha, lakini Jehova hatakuangusha. Nasema Jehova hatakuangusha. Wanadamu wanaweza kukutupa chini, lakini Jehova hatakutupa chini. Wanadamu wanaweza kushindwa, wanaweza kachoka na wewe, lakini kuna Mungu asiyechoka na wewe. Hakuna siku atasema umenichokesha. Majira ya kuandaliwa. Sema majira ya kuandaliwa. Sasa sikiza, wakati wowote Mungu anapomwita mtu, call, naita calling, calling. Kuna three stages of your calling. Number one, calling. Number two, preparation. Number three, manifestation. Naregelea. Ya kwanza ni mwito. Wakati wowote Mungu anapokupatia mwaliko, ni mwito amekupa. Hasa baina ya mwito Mungu aliyokupatia na udhihirisho wa kile alichokuitia, ndio tunaita maandalizi. Kwa hivyo mwito, maandalizi, udhihirisho. Sema pamoja nami, mwito, maandalizi, alafu udhihirisho. Sasa mara nyingi Mungu anakuita, mara nyingi Mungu hata kuonyesha utakayopitia. Mungu atakuonyesha mwisho. Ndiposa Biblia inasema kwamba Mungu hutangaza mwisho pale mwanzo. Mungu atakuonyesha pale anapokupeleka. Mungu atakuonyesha upako utakaoona. Mungu atakuonyesha miujiza utakayotenda. Lakini baina ya mwito na udhihirisho wa miujiza kuna mchakato. Sema mchakato. Process. Now you know, wanadamu wanapenda the product but they don't love the process. Hiyo ndio shida. Tunapenda vitu ambavyo vinatokana na mchakato, lakini hatutaki mchakato. Lakini kwa kuambia hivi, kinachofanya kile kitu ukipende, kinachofanya Omo iwe Omo, kinachofanya juisi iwe juisi ni mchakato. Mchakato. Hakuna mahali utaenda uchimbe kisima uanze kutaka juisi. La. Kuna mchakato, there is a process. Na wanadamu wengi hawapendi process.
Wanapenda mafanikio lakini hawako tayari kupitia katika mchakato wa kufanikiwa. Sikiza, what will sustain kile kitakacho hifadhi miujiza, kile kitakachohifadhi upako ni mchakato. It is the process. Ni kule kutengenezwa kutakapo hifadhi kile kitu Mungu amekupatia. Kwa hivyo wakati Mungu anakuita, Mungu huanza kuandaa. Ndiposa Mungu akamwita na kumweka mafuta Daudi akiwa kijana wa miaka 17. Alipopaka mafuta, hatumuoni Daudi akiwa mfalme, ingawaje upako wa kifalme uko juu yake, lakini tunamuona anarudi machungani. Kwa sababu gani? Anaenda kuandaliwa kwa miaka 13. Maana mfalme Daudi anakuwa mfalme akiwa na miaka 30. Kwa miaka 13 upako uko juu yake wa kifalme, lakini Mungu anamtengeneza na kumchonga Daudi ili akafanane na moyo wake. Maana Mungu alimkataa Sauli, akasema nimepata mtu ambaye anafuata moyo wangu, naye ni Daudi. Kwa hivyo Mungu akasema makosa alifanya Sauli sitaki kuyaona tena kwa Daudi. Daudi amtengeneza. Kwa hivyo Daudi akapelekwa msituni, akawa anaandaliwa. Sikiza, ukiangalia maisha ya Daudi baada ya upako kuja juu yake na baada ya kumua Goliathi, alipitia mateso mengi sana sana. Sauli ndio alikuwa anataka kumaliza, maana kina mama walishamtungia wimbo. Kwa maisha yake alikuwa on the run, kila wakati alikuwa anatoroka, kila wakati alikuwa ni mkimbizi. Maisha yake yote alikaa mkimbizi, hakukaa na watu, hakukaa kwenye nyumba nzuri, hakukaa na mazingira mazuri, alikuwa anakaa msituni kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa. Na utaangalia katika zaburi zingine alizoandika, zaburi nyingi Daudi ameandika akiwa anatoroka, akiwa mkimbizi, akiwa msituni, akiwa kwenye mapango. Daudi, Mungu alimtengeneza. Mungu alikuwa anamwandaa. Tusome kitabu cha Esta. Esta mlango wa pili mstari wa 12 hadi 14. Kitabu cha Esta. Esta mlango wa pili. Esta mlango wa pili mstari wa 12 hadi 14. Kitabu cha Esta mlango wa pili mstari wa 12 hadi 14. Sikiza, nasema hivi: basi ilipowadia zamu yake mwanawali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yani ndivyo zilivyotumika siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso vya wanawake. Mwanawali huingia hivyo kwa mfalme, kila kitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Kwenda jioni na asubuhi hurudi nyumbani, hurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shaashgazi msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuari. Waingii tena kwa mfalme, isipokuwa imempendeza mfalme, naye akawaita kwa jina. Sasa nikwambie kwa ufupi, tunamwelewa katika wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa, na kukawa na huyo mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero. Na unajua malkia alikuwa amefanya makosa, alafu baadaye akafukuzwa kutoka kwa ufalme. Hasa kukawa kunatafutwa mwanamke ambaye atakuwa malkia kwa ajili ya mfalme.
Sasa kinachonishangaza ni hichi, ukiangalia ndiposa nakwambia kuna umuhimu wa maandalizi. Imagine, ili kwamba mwanamke afikie kuwa malkia wa mfalme, ilibidi aandaliwe kwa mwaka mzima. One year. Mwaka mzima anatengenezwa because of only one day. Kwa ajili ya siku ngapi? Kwa ajili ya siku ngapi? Moja. Mwaka mzima. Lakini siku ni nini? Moja. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanapakwa mafuta miezi 6, wanaogeshwa na mafuta. Wewe wacheni nyinyi mnaoga na maji. Walikuwa, ukisoma na ukiendelea kwa culture, ukisoma culture zao, walikuwa wanasuguliwa na mafuta. Wewe ushasikia kuoga na mafuta? Wewe. Kwa miezi ngapi? 6. Alafu miezi 6 mingine Biblia inasema wakawa wanapakwa zile ma perfume na nini, wanapakwa pakwa kwenye ngozi zao ili tu wakutane na mfalme siku moja. Nataka nikuambie hivi, kama jinsi ambavyo ilikuwa muhimu kwa Esther kukutana na mfalme na akaandaliwa kwa mwaka mmoja ndiposa akubalike, hivyo hivyo pia Mungu anathamini maandalizi. Haimsumbui Mungu, anaweza kukuandaa kwa mwaka mzima ili ukutane naye siku moja. Oh my God, mwaka mmoja akuandae ili ukutane naye siku moja. Sijui kama mnanielewa. Yaani nimekupatia andiko hili kukuonyesha kwamba Mungu anathamini maandalizi. Kinacho sustain chochote Mungu alichokupa ni jinsi gani umeandaliwa. Kama utadumu huduma, ndugu dada, ni jinsi gani umeandaliwa? Maana watu wengi wameingia kwa huduma hawajaandaliwa, wamewekwa, wameingia katika kumtumikia Mungu, lakini walikuwa bado hawajaiva. Sasa Mungu angetaka atuandae vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema hivi, not every delay is delay. Some of the delay you see, it is not delay, but it is preparation. Kuchelewa si kucheleweshwa. Unasema umechelewa. Mara nyingine kule kucheleweshwa si kucheleweshwa, bali ni maandalizi. Na ninaomba Mungu akupe ufahamu wa kuelewa ya kwamba ni kwa sababu gani kimechelewa kile ninachokingojea. Si kwamba Mungu anipendi, si kwamba Mungu ananichukia, lakini ni kwa sababu Mungu ananiandaa. Ndio maana amechelewesha. Kuna maandalizi. You have to be prepared. Bwana Yesu asifiwe. You must be tested and proven before you are honored. Lazima ujaribiwe na uthibitishwe kabla hujaheshimiwa. Wengi wetu wanapenda heshima, lakini Mungu angetaka kwanza akujaribu. Mungu angetaka kwanza akuthibitishe ndiposa uheshimike. Anataka hicho katika maisha yako. If you have never cried, how can you wipe the tears of those who are crying? Kama hujui kulia, kama hujawahi kulia, utawafutaje machozi wale wanaolia? Sijui kama mnanielewa. Mara nyingine Mungu anaweza kukuruhusu ulie, ndiposa akainue ndani yako moyo ukajifundishe kuwafuta wengine machozi. Maana kama hujalia huwezi kufuta wengine machozi, na kinachofanyika ndiposa uwafute wengine machozi ni kupitia kutengenezwa na kuandaliwa. If you have not failed, how can you rise up those who have failed? Kama hujawahi kushindwa, utawasaidiaje walioshindwa kuwainua kama hujui kushindwa? Mara nyingine Mungu hukuruhusu ushindwe ili Mungu akusaidie ukawainue wale ambao wameshindwa wakati utakuwa uko juu. Mara nyingine Mungu anaruhusu hivi vitu ili uandaliwe kwa ajili ya mwingine. Wakati mwingine nikwambia hapa, not every pain is meant for you. Si kila wakati maumivu unayopata ni ya kwako.
Kuna maumivu mengine Mungu huyaruhusu kwa ajili ya wengine. Kuna vitu vingine unapitia mama, si kwa ajili yako, ni kwa sababu ya mama fulani, siku nyingine utamsaidia. Ni sababu ya mama fulani ambayo utamshauri. Si kila kitu unachopitia ni kwa ajili yako. Mungu anaweza kukuruhusu upitie maumivu ili mtu mmoja aokoke, haimsumbui. Na ulie kabisa, upige uwe na kucheki, lakini akutengeneza. Ikiwa hayo maumivu yatazalisha tabia yake, atawacha ufinywe. Sema kufinywa, sema kufinywa. Atakufinya, sema finya. Atakufinya. Kwani mbona msemi nyinyi? Atakufinya, atakufinya, finya. Hata wakati hutaki ufinywe, Mungu atakufinya. Kama anaona akikufinya mtu atasaidika, atakufinya. Kama kuna mtu atabadilisha mawazo yake na kumfuata Mungu na kumshikilia kwa sababu ya kile utakachopitia, Mungu atakifanya. God is more interested in your character than in your comfort. Mungu anajali tabia yako kuumba ndani zaidi ya usalama wako, zaidi ya starehe. Maana tunapenda starehe. Sema starehe. Tunapenda comfort. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunapenda nini? Sasa Mungu mara nyingine anaweza kukutoa mahali ambapo umetulia, kuna amani, kuna kustarehe, kuburudika, ili atengeneze tabia inayofanana na yeye. Anaruhusu kitu kitokee ili ndani yako akajenge tabia inayofanana na yeye. Sikiza, Mungu hakufanyi ufanane na Musa. Mungu hakufanyi ufanane na Eliya. Mungu anakufanya ufanane na yeye. Hicho ndicho anachotaka. He's making you to be in his image. Anataka ufanane kama yeye. Na ni katika majira haya ya kuandaliwa ambayo mwanadamu huandaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza, wengine wamepitia background ambazo si nzuri, maisha ambayo si ya kutia moyo, wametoka katika jamii ambazo si za kutia moyo, lakini Mungu ameruhusu vile kwa sababu. Wengine mmelelewa katika umaskini, lakini Mungu amekuruhusu kwa sababu. Maana wengine kupitia hapo wamekuja kuchukia umaskini. Haimaanishi ukizaliwa kwa umaskini utamalizikia kwa umaskini, kataa. Haimaanishi ukizaliwa katika mazingira yasiyotia moyo utamalizia hivyo, hapana. Nataka nikwambie, your future is greater than your past. Nasema hivi, your future is greater than your past. Mwisho wako utakuwa mkubwa kuliko kale yako. Na kuna kitu ambacho tulisema hata na mke wangu tukiwa tunaoana, tulisema hivi, maana kila mtu aliangalia background yake, tukaona yenyewe kila mtu ana historia. Unajua watu wana historia, eh? Kila mtu ana hadithi yake ya kule ametokea. Ukiangalia hadithi si nzuri, ukiangalia historia si nzuri, lakini tukasema hivi, we cannot change the past. Hatuwezi badilisha yaliyotokea. Kama ishatokea, ilishatokea. We cannot change the past, but we can change our future. Tukasema hatuwezi kubadilisha kilichofanyika, lakini kile hakijafanyika tutakibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyofanyika kwa wazazi wako hayatafanyika kwako. Yale yaliyofanyika nyinyi kwa watoto, nyinyi mkiwa watoto, hayatafanyika kwa watoto wenu. Kwa hivyo msijilimit kwa sababu ya hali uliyopitia. Wacha nikwambie, kama kwenyu hukwenda university, tumesema hivi, watoto wetu wataenda university. Kama mtoto wako, kama wewe ulifika standard 8 hukuendelea, nataka nikwambie Jehova atakusaidia, watoto wako wataenda zaidi ya standard 8. Biblia inasema watoto ni mishale. Sema mishale. Hasa mshale unaenda mbali kuliko anayotupa. Your children will become better than you.
Watoto wako wataenda nchi ambazo haujawahi kwenda. Kuna wengine hata Tanzania hawajavuka, lakini watoto wenyu wataenda South Africa, wataenda Nigeria, wataenda UK, wataenda India, wataenda America, wataenda nchi nyingi. Kwa sababu gani? Mungu hazuiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaandaliwa. Hebu mgeukie mtu mwambie naandaliwa hivi. Mwambie naandaliwa. Sema naandaliwa. Najua wengine hawajui passport. Pengine ni ile umezoea kukata East Africa, ile ambayo sijui kila mwaka una nini. Lakini Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. By the way, wangapi wana zile passport zile zenyewe? Achana na hizi za East Africa za mwaka mmoja. Ile passport ile ambayo hata ukipewa mwaliko leo ukahubiri kama ni Germany unaweza kwenda. Kama kuna ile passport yenyewe, nyosha mkono hivi. Sio mikono michache. Okay, achana na East Africa. Sawa sawa sawa. Pole pole, lakini amina amina amina. Nasema hivi, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi niulize, wangapi wamepanda ndege hapa? So naona mikono ni moja, miwili, tatu, michache. Nataka nikwambie, haimaanishi kwamba huwezi kupanda ndege. Kwani wanaopanda ndege ni wakina nani? Ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenyu tunawaona hapa, lakini Mungu hataruhusu ufunge macho kabla ya kukanyaga airport na usindikizwe na uende na lile bagi la matairi lile. Oh, hallelujah. Unajua ukienda airport uendi na hizi zingine hizi za mtusha hapa sokoni. Ai. Watu wanaenda na mabagi yale ambao sijui anaitwaje yale, yana na matairi. Unaenda ukivuta hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hii ukiangalia kila mtu anaburuta nini? Bagi. Yaani unasikia vizuri. Nakumbuka nilipokuwa nasafiri na ndege, airport napita na ile nini ukivuta, yaani unasikia raha. Nilipokuwa natoka nje ya hii Kenya. Wacha kushangaa, nishatoka. Kwamba niwaambie kila kitu. Haya. Nisharuka, sema hivi. Nasema hivi, kama nimeruka na wewe utaruka. Sikiza, tushatoka mpaka ya Kenya. Si mpaka tuwatangazie. Hatulienda lini? Hai, kwani nitakwambia kila kitu changu? Ai we. Utaelewa, nitafika mahali nitakufundisha katika maandalizi. Kuna majira yanayoitwa majira ya kujifichwa, ya kufichwa. Unajua kujificha ni tofauti na kufichwa. Nimesema nini? Kujificha ni nini? Ni wewe unajificha. Lakini kufichwa kuna mwingine anakuficha. Kujificha unajificha wewe, lakini kufichwa unafichwa. Takupa maandiko. Sijui kama tutafika hapo, lakini tusipofika tutafika kwa ibada nyingine. Amen. Amen. Mungu anaweza. Sawa eh? Sawa. Nataka kusema hivi. Waiting, waiting, kungojea. Waiting is the surest proof of maturity. Kungojea ndio hakikisho halisi la ukomavu, si maombi na kufunga. Usimwangalie mtu ukomavu wake kwa kufunga na kuomba maana kila mtu anafunga na kuomba. But ukitaka kujua mtu amekomaa ni mtu ambaye anasubira na mtu ambaye anangojea wakati wake. Inaweza kuwa umefail wakati ule last year, but it doesn't mean today you will fail. Umesikia hicho? Inaweza kuwa jana ulishindwa, lakini haimaanishi hata leo utashindwa. Biblia inasema mwenye haki anaweza kuanguka mara 7, lakini bado atanyanyuka. Mwenye anaanguka akiwa na haki atanyanyuka, anaanguka akiwa na haki atanyanyuka, anaanguka akiwa na atanyanyuka. Nasema hivi, hata pale unakaa kama anguka, Mungu atakusaidia. You are coming back. You are bouncing back. You are bouncing back. Sikiza, kuna tule tumpira tule tennis ya twa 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 kina bounce back. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui anafikiri amekumaliza, kumbe ndio unaendelea kunyanyuka. Nikawaambia story nyingine ya punda ambaye aliwekwa kwenye shimo akachimbiwa, akafikiria kwamba wakimrushia rushia ule udongo ndio atamzika wamalize, lakini kila alipotupa mchanga akiwa ndani ya shimo alisheka, akatikisa, akamwaga mchanga. Wakaendelea kuzika, wakaendelea kuzika, akaendelea kusheka, na kila akisheka anapanda juu. Ghafla bin vu akashtukia punda ndio huyo na ametoka. Kuna mambo ambayo watu wamekupitia, watu wamekutupia, kuna mambo unayapitia. Baba, mama, shake and move on. Unasikia? Kuna mambo ya kutikisa na kusonga mbele. Maneno wamesema tikisa usonge mbele. Mambo yaliyokufanyia tikisa, nyanyuka, arise and shine. Usikubali kufukiwa. Mgeukie mwenzako mwambie usikubali kufukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hutakufa kwenye shimo lako. Kama vile Mungu hakuruhusu Yusufu afie kwenye shimo, hata wewe, sema hata mimi. Hebu weka jina lako. Unajua kuna majina mengine hapa hatujui, tunajua tu mama Zainabu, mama fulani, lakini hatujui real name. Hebu weka jina lako, hata nani wewe. Mungu hataruhusu ufe kwenye shimo lako. Kama jinsi ulivyoingia kwenye shimo utatolewa. Ni majira tu. Majira watoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alikuwa anajua moyoni mwake. Katika ndoto Mungu aliyomuonyesha hakuona akimalizikia kwenye shimo. Na kuomba mpendwa, hata kama umewekwa kwenye shimo leo, usione ukimalizikia kwenye shimo. Niliwaambia last time, movie yako haijaisha bado. Sema movie yangu haijaisha. Haijaisha. Usimuone Jackie Chan amepigwa mateke, amechapwa ukaona amemalizwa. We ngoja, endelea kuangalia mpaka mwisho wa movie, utaona Jackie Chan kile atakachofanya. He'll always emerge to be the winner. Ndio maana movie inaitwa Jackie Chan. Sasa utakufaje katikati? Haufi mpaka movie ichezwe. Sema movie lazima imalizike. Sema kusudi la Mungu lazima limalizike. Sikiza. Sasa wacha niguse sasa elements. Kuna vipengele ambavyo vinapatikana kwa ajili ya kungojea Mungu. Sorry, kwa ajili ya majira ya kuandaliwa. Kuna tabia fulani, there are characteristics that we see in the seasons of preparation. Katika majira ya maandalizi kuna mambo ambayo huonekana. Na hiyo tutasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari kuanzia 1 hadi 2. Yohana, kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: mimi ndimi mzabibu na kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi, naomba uunderline hilo neno, kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Hasa unaposoma Biblia inaposema kuhusu mzabibu, Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi. Anachoongea katika huo mstari ni kitu kinaitwa pruning. Sema pruning. Pruning kwa Kiswahili ilibidi niangalie dictionary, nikaona inaitwa kupogoa. Kupogoa. Sema kupogoa.
Wangapi wanajua pruning? Maana ya pruning. Kwa wale wakulima, pruning mnajua mti ama matunda yanapokuwa ama maua, kuna muda unakuja unakata kutoa yale matawi ambayo hayako vizuri, pengine ni dhaifu, pengine yameoza, yamekufa. Unayatoa kwa ajili ya kufanya mti upanuke vizuri na ukue vizuri na pia uzalishe. Si tumeelewana? Hiyo ndio tunaita kupogoa, pruning, kupogoa. Hasa katika season of preparation kuna season inayoitwa the pruning season. Kuna majira yanaitwa majira ya pruning, majira ya kupogo. Sasa sijui Kiswahili tutasema kupogolewa ama ndio fanya nini? Sijui Kiswahili wanisaidie, tutasemaje? Pruning ni kupogoa. Kwa hivyo unapofanywa pruning ni kupogolewa ama ha? Kupogolewa. Haya basi. Sasa kuna majira ya kupogolewa. Sasa haya majira, mpendwa, ni machungu, si matamu. So katika kuandaliwa kwa mwanadamu kuna majira ya kupogolewa. Sasa wacha nikwambie, pruning is a painful process of purification and preparation. Kupogolewa ni mchakato ambao unasafisha na kuandaa mmea. Kupogolewa sasa. Hasa ukiniuliza tunapokuja sasa kiroho tunamaanisha nini kupogolewa? Haya majira mtu anapopogolewa nini kinachofanyika? Ninaweza sema hivi, it is when God removes people and things out of your life. Ni wakati Mungu hutoa watu na vitu maishani mwako. Maana kuna mahali sikiza, there are dimensions in your life where you will not go with the people around you. Kuna viwango katika maisha yako huwezi kwenda na wale watu uko nao. Aya. Kuna viwango vya kimaisha huwezi kwenda na watu. Hata sikiza. Abraham, Mungu amemtuma kwenda kumtoa mtoto wake sadaka. Na katika level hiyo Mungu Abrahamu kama ni kutimiza kusudi la Mungu asingeenda na Sarai. Na nyinyi mnajua kina mama vile mnapenda watoto. Mume wako amke asubuhi akwambie, hani, unamwona huyu Ronald wetu, twende pamoja, Mungu amesema nikamchinje. We kama mama utasemaje? Una pepo wewe. Una pepo. Kwanza unachukua virago unasema na mtoto wako narudi kwetu. Haikuwa rahisi. Lakini hii level mke wake asingekubali. Akamwambia tu anaenda kutoa sadaka na wanarudi. Akapewa baraka. Mama ajui mtoto ni sadaka. Walipoenda na wale wafanyakazi watatu, kuna mahali walifika, Biblia inasema waliwaambia, nyinyi bakini hapa mtusubirie, maana hii ngoma ni nzito. Sema ngoma nzito. Wewe unafikiri wangeenda na wale wafanyakazi waone amechukua kisu ataka kuchinja Isaka, wewe unafikiri wangefanyaje? Wangemwokoa Isaka. Definitely. Wewe utachinjaje mtoto wako? Wewe una wazimu, umekunywa mnazi wewe ama chang'aa, akili zako wewe uko sawa? Sasa Abrahamu alipata ufunuo ya kwamba hivi viwango ambavyo ninaenda siwezi kwenda na wafanyakazi. Ilibidi awaambie nyinyi kaeni hapa, wacha tuende tutoe sadaka alafu tutarudi. Amen, amen, amen. Wakaenda. Maana kuna viwango vya maisha ambavyo kuna watu wataondolewa. Angalia Yesu akienda kuomba katika garden ya Getsemane. Alienda na wanafunzi 12. Oh, haleluya, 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 haleluya. Akafika mahali akawaambia wengine wapumzike hapo. Akaamua kwenda na wangapi? Watatu. Maana ngoma inaenda ikiwa nzito. Akaenda akafika mahali wale watatu akawaambia kaeni hapa muombe, naenda kuomba nitarudi. Maana kuna mahali Yesu alielewa hawa watatu hawamsaidii. Shida ni kwamba unapenda huruma sana za watu wewe. Nimesema nini? Unapenda huruma.
Mara nyingine Mungu aondoa watu, maana unataka kila kitu akuonea huruma, kwambia oh, maskini ya Mungu, oh jamani tutasimama na wewe. Wanakuambia watasimama na wewe na hawasimami na wewe. Oho. Sikiza, Yesu ameenda kuomba, akirudi majamaa watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Jamaa wamekuja kuomba. Akawaambia mkeni jamani. Na ndio hao hao jamaa Yesu alipokamatwa, Biblia inasema kwamba hata Yesu aliwaambia, najua mtaniwacha. Yesu tuko na wewe Bwana, tibi mtibi mbana, tibi mtibi kitu gani? Wakati Biblia inasema kwanza walimfuata kwa mbali wakimchungulia. Sasa wengine ndo walihepa kabisa, angalau Petro kidogo alijaribu jaribu, lakini wale vijakazi wakasema, na wewe si ni mmoja hapo, wewe shindo tuheshimiane. Mimi wewe nyo nyo nyo, achana mimi. Mimi simjui jamaa. Unaona? Jamaa ambao walikuwa wanaenda, hii ngoma haikuwa yao. Do you know? Do you know kuna vitu Mungu huruhusu si vya mchango vya watu. Wewe unataka ati mpigane na watu, ni vyako mwenyewe. Sikiza, kila mtu ana Goliathi wake. Niliwaambia hivi, Goliathi hakuwa wa wana wa Israeli. Goliathi alikuwa wa Daudi. Yaani Goliath alikuwa ni afanye Daudi ang'are. Kuna vitu Mungu ataruhusu vifanyike around you ili kwamba akuinue na Mungu aonyeshe kwamba amechagua na amekuita na kwamba atakutumia. He allows things to happen. Hakuna yoyote atakayeweza hiyo ngoma peke yako. Kwa hiyo ngoma ya Goliath ilikuwa ngoma ya Daudi. Na nashukuru Mungu ya kwamba Mungu hupanga vitu hata kama umepeleka chakula kwa ndugu yako, kumbe it is a divine connection. Kuna mambo unafanya hujui, kumbe Mungu anakuunganisha. Hata Daudi, sorry, Sauli alipotea nini? Punda. Katika process ya kutafuta punda, kumbe Mungu alikuwa amepanga akutane na Samueli. Na alipokutana na Samueli, Samueli akamwambia hata usijali, usiwe na stress, punda zimeshapatikana. So the issue was not the punda. Kuna vitu unapitia mama, si punda, ni Mungu anataka akutane na wewe. Musa akiona kichaka kinawaka moto, issue, unajua kama msitu ungekuwa unawaka na kuisha, Daudi angeendelea kuchunga, maana si tunajua bushi huwa zinachomeka. Kilichomshangaza Musa, inakuwaje msitu unawaka na umaliziki? Akasema, nyi mifugo tulizeni, hebu acha nione hii ngoma hii, nayo hii ni staili nyingine. Na Biblia inasema Mungu alipomwona amesongea kuangalia, akamwambia Musa, uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. What God was trying to do, he was trying to get his attention. Mungu alikuwa anataka kupata attention ni nini? Umakinifu wake. Let me tell you, God will never speak to you until he has received your attention. Mungu hatazungumza na wewe kama hajashika umakini wako. Ndiposa Samueli anapoitwa na Mungu anaenda kwa Eli. Yeye ameniita, ambiwa kali. Yeye ameniita. Mungu kuongea kitu, maana attention hajajua, anafikiri anaongeleshwa na Eli. Lakini alipoambiwa kwamba huu ni Mungu akikuongelesha, sema ndio Bwana. Aliposema ndio Bwana, Mungu akaanza kuangusha gombo, akaanza kumpa ujumbe, akaanza kumpa mafunuo, akaanza kumpa unabii, because alikuwa amecapture attention yake. Sasa sikiza, wakati wa pruning, wakati wa kupogolewa, nataka kusema kitu kimoja ni hichi. Mungu huondoa watu na vitu. Najua tunapenda vitu Bwana, Mungu akubariki sana. But there are times that God will remove things from you. Kwa nini nasema hivi? Tunapoongea swala la pruning ama swala la kupogolewa, there's always a feeling of loss. Kuna ile hali ya kuona kuna kupoteza. Wewe ukiona mtu anakata kacha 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 kacha, tunaona kuna hali ya kupoteza, eh? Hasa wakati unapogolewa katika majira ya kuandaliwa, ni kana kwamba kuna vitu unapoteza. There's always that feeling of you are losing. Napoteza vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka kusema hivi, Mungu hutumia hali ama mazingira kwa ajili ya kutufanya tukue. Sometimes huwezi kukua pasipo kupogolewa. Hutakuwa tu na rakakakakakakakaka. Ni lazima upogolewe, lazima ufanyiwe pruning, lazima ukatwe. Sema kukatwa, sema kukatwa. So ni process ambayo ni ya maumivu, ni process ambayo si nzuri. Kuna vitu unavyopitia katika maisha yako mama, si vya kufurahisha. Vingine vinakufanya ulie, vingine vinakufanya uwe na mashaka na Mungu. Yaani kuna vitu unapitia mpaka unakuwa acha niwaambie kitu. Wangapi washimshuku Mungu? Yaani vitu vimekutokea mpaka umeanza kumshuku na mshuku. Yaani unamshuku. Ayo Mungu huyu unamshuku. Maana humuelewi. Maana vile anavyosema si vile anavyofanya. Mungu umesema lakini si vile unavyofanya. Ninakushuku. Bwana Yesu asifiwe. Nakushuku. Tumekujua kama Jehova lakini nimeanza kukushuku ni kama Jehovah Wanyonyi. Mnakumbuka kuna mtu aliyekuwa anaitwa Jehovah Wanyonyi Kenya, yule ambaye alikuwa anajiita Mungu lakini ni Jehova wa, lakini alishakufa. Sasa unaweza kushuku kwamba ni pengine ni Jehovah Wanyonyi. Na kama mwanadamu tuna majira ambayo tunapitia, kweli tunakuaga na mashaka. Let us be sincere kabisa. Na nikasema hivi, unashangaa mtu ambaye ndo anampenda Mungu zaidi, anayemtumikia Mungu zaidi, ndio anakaa kwanza shida ndio ni jirani yake. Kama kuna watu ambao hawana pesa ni watu wa wokovu. Kama ni watu ambao wana matatizo mengi ni watu wanaomjua Mungu. Yaani unashindwa, kitu ambacho hujapungukiwa nao ni maombi. Kama nikuomba mazee, aise, una magunia ya maombi. Yaani kama tungepima viwango vya maombi kwa magunia, kuna wakati kuna wengine hapa tungebeba matrela ya magunia ya maombi. Alafu unakuta mtu haombi sana, mambo yake yako poa, mambo yake yanaenda smart. Hapo anashindwa, Mungu kwani nini? Si Mungu nakutolea, si Mungu nimejitoa, kwani nini mbaya? Naweza kuona hata kama umelogwa na aliyekuloga pengine amekufa, maana uelewi yale yanayofanyika kwako. Sikiza, I want to say this, write this down. Pruning is not punishment, it is preparation. Kupogolewa si adhabu, ni matayarisho, ni maandalizi. Mungu anapokuprune si kwamba anakupunish baba. He's not punishing you, but he's preparing you. Naomba Mungu akupe ufunuo wa kumwambia God thank you. Yale ninayopitia sielewi, ni magumu, lakini Mungu asante kwa maana unanitengeneza. Majira ya pruning ni majira ya kuandaliwa, si punishment. God is not punishing you. Umeshapitia kitu mpaka umetubu dhambi, hata ile dhambi ambayo hujui. Unajiosha kwa damu ya Yesu. Baba najisugua, Bwana napitisha ndani kwa ndani damu ya Yesu, naogelea, naogelea Bwana kwa damu ya Yesu, lakini shida ziko. Nataka nikwambie, si mara yote ni dhambi, wala imaanishi yale mapito unapitia ni sababu ya dhambi yote uliyofanya. No, kuna vitu Mungu ameweka kwa kutengeneza, kuinua tabia ndani yako, kukufanya ufanane na yeye. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuna vitu Mungu anavyoumba, kuna vitu Mungu anavyotengeneza ndani yako katika muda wa kupogolewa. Kuna vitu vinakatwa. Sikiza, kuna watu ambao itabidi utenganishwe nao. Kuna marafiki ambao itabidi utenganishwe nao. Kuna marafiki wengi umewashikilia na wamekuzuia kufika kwa hatima yako, wamekuzuia kumuona Mungu. Mabeshte, sema beshte, beshte, mabeshte.
Kuna mabeste wengine si mabeste wazuri, hawakusaidii. Kuna mabeste wengine inabidi majira kama haya Mungu awaondoe. Hata simu hakupigi, hata alikuwa anakukumbuka na ka credit fare, hata ka paundi. Ukiona hivyo ujue ni majira ya kuandaliwa. Pruning is an indicator of the capacity of an individual. Yesu anasema anapokuangalia mama, anaona kuna uwezo mkubwa ndani yako. Anachofanya ni kwamba anakupitia katika haya majira ili uweze kuzalisha zaidi. Sasa inakaa kama ni kuharibu, lakini kutengeneza capacity. Nataka nikwambie kuna capacity ndani yako. Kuna uwezo wa wewe kukua katika Mungu. Kuna uwezo wa wewe kufanikiwa katika nguvu ya Mungu. Lakini wakati wa majira haya ya kuchongwa, ya kukatwa, Mungu huwa anafanya uzae zaidi. Hii process si ile nzuri. Hii process unaimba shangwe. Unajua mambo ya kumaliza, utakuta zile nyimbo zetu. Unajua sasa ukitembea kwa watu ukisile nyimbo kama kina mama nyumbani, zile nyimbo wanaimba, unaweza kujua mazingira yanakaje. Bwana asifiwe. Ukisikia kuna shaka sifa nyingi ujue mambo si mabaya, si mabaya. Maana mengine ile nyimbo pia zina ujumbe. Ukisikia mtu nyimbo inapita, ewe Mungu wewe jua sababu kwa nini niyapitie, ujue hapa kuna mambo mtu anapitia. Ukiona redio jirani, ombea adui wako, ujue hapo kuna mtu anachongolewa. So the kind of songs sing kuonyesha wewe una sasa wakati unapolewa utata nyimbo za kumsifu Mungu wa chache, maana chungu inaumiza, si ya starehe, inakufanya ulie, watu hawakuelewi. Maana ni majira ya kupogolewa, ni majira ambavyo vitu vinakatwa na kuondolewa na maisha yako. Sikiza, pruning, andika hii. Pruning means present loss for future gain. Inamaanisha hivi, kupogolewa ni kupoteza kwa sasa hivi, lakini kupata, kugain kwa ajili ya kesho. Kuna vitu vinakaa vinapotea. Mama, usilalamike, ngojea, kuna wakati wa kupata. Sikiza, there's no gain if there's no pain. Pasipo maumivu hakuna kupata. I know we don't like pain, lakini sikiza, kuna mambo ya kuattain katika maisha that pain can become the journey of you attaining it. So inaonekana kama sahii unapoteza, lakini kwa leo unapoteza, lakini kwa kesho kuna kitu kinakuja. Utaona ule mti unazaa zaidi, utaona ule mti unapanuka zaidi, utaona ule mti unatoa maua zaidi, utaona ule mti unatoa matunda zaidi. Lakini kwa leo inaonekana kama upoteze. Yale unayopitia leo inakaa kama umepoteza, watu wanakucheka, lakini majira yako ya kushangilia yanakuja. Si kwamba unapoteza, ni kwamba unaandaliwa. Mwambie ninaandaliwa. Sikiza, ukisoma Waibrania 5:8, Waibrania 5:8 inasema ya kwamba Yesu alijifundisha kutii kupitia mateso. Learned obedience. Yesu mwana wa Mungu. Kumbe hata naye pia anapelekwa shule, na wewe hutaki kwenda shuleni, na kuna watu hawapendi kusoma, lakini hii ya Mungu ni lazima, cha lazima. Biblia inasema Yesu alijifundisha utiifu kupitia mateso. Kuna vitu mama unapitia leo, Mungu anakufundisha kutii. Kuna kitu anachojenga ndani yako ambacho ukiona. Tumalizie na hii. Why does God prune us? Kwa nini Mungu anatupogoa? Kwa nini Mungu anakata vitu na kuondoa vitu katika maisha yetu? Kwa nini? Cha kwanza, na hii ni vitu ambavyo hata katika natural ukia kwa wakulima wanafanya hivi vitu kwa sababu hii. Cha kwanza, to remove what is dead or what is dying. Wakati wowote unaona mti unapogolewa, ni kwamba kuna vitu vinavyokufa, vilivyokufa vinavyoondolewa, na vile vinavyoenda kufa pia vinatolewa. Mungu anapoangalia maisha yako, kuna vitu ambavyo havitakusaidia, kuna vitu ambavyo ni sumu katika maisha yako. Wakati wa kupogolewa, Mungu huondoa hivyo vitu ambavyo vinaweza kuua shauku ya Mungu, inayoweza kuua kumtumikia Mungu ndani yako, vinaweza kuua amani yako. Mungu huviondoa. So wakati pruning inafanyika, it removes the dead parts of a tree. Ya pili, it removes what is infected or diseased. Wakati vile vitu vinakatwa, ni kwamba inatoa zile ambazo zina magonjwa. Inaweza kuwa haijakufa lakini iko na magonjwa, na ikiendelea kukaa vile itaambukiza mti wote. Kwa hivyo inabidi Mungu anatoa kuondoa magonjwa. Kuna vitu ambavyo vinakugonjesha maishani mwako katika kutembea kwako na Mungu. Mungu kupitia majira ya kuandaliwa hukutengeneza ili kwamba usigonjeke. Umenielewa eh? Na pia kumaanisha that pruning is part of treatment. Sikiza, kupogoa ni kama pia tiba. Maana kama ni sehemu ya mti ambao iko na magonjwa, vinapoondolewa vile ambavyo vilivyo na magonjwa, imesaidia pia kuponya mti. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwako kukuletea uponyaji, kuleta uponyaji wa wako, kuleta uponyaji wa nafsi yako katika majira ya kuandaliwa. Number 3, to remove things that hinder you. Mara nyingine kuna vitu vinakuwa vinazuia vingine kukua, vinakaa kama stumbling block. Kuna mambo katika maisha yako, kuna tabia ambazo zinakaa kuzuia zuia kusudi la Mungu maishani mwako, zinazuia zuia wewe kutembea katika Mungu. Mungu huviondoa katika majira ya kuandaliwa. Number 4, to empower you to become more fruitful. Wakati wanafanya haya yote, wanafanya ili ule mti uzae zaidi. Kwa hivyo wakati wa majira ya kuandaliwa ama ya kutengenezwa, ni kwamba Mungu anakutengeneza, ni kwamba Mungu anatamani uzae zaidi, Mungu anatamani maendeleo zaidi katika maisha yako, Mungu anatamani mambo mema na makuu yaonekane katika maisha yako. Kwa hivyo namalizia ujumbe huu na kusema hivi ya kwamba usipuuzie majira ya kuandaliwa, maana kwa mwanadamu ni lazima aandaliwe, na maandalizi si rahisi, ni machungu, lakini Mungu atakusaidia kwa yale unayopitia leo. Unaweza usielewe kwa nini leo unayapitia, lakini kuna siku utasimama useme asante Yesu, niliyopitia kumbe nilipitia ili nisaidike moyo wangu, ili nijengeke, ili nitengenezeke. Na kuombea Mungu akusaidie ndani ya moyo wako, ya kwamba usiishi maisha ya kupoteza, ya kwamba kila kitu kilichoondolewa kisiwe tu kimeondolewa, lakini Mungu anapoondoa kuna kitu anaongeza. Na kuombea Mungu mambo watu yapoondolewa, Mungu uwepo wake uje kwako. Wakati vitu vinavyoondolewa vinavyokuzuia, Mungu akupanue maisha yako na hatima yako, ya kwamba haitakuwa ni bure umeteseka, haitakuwa ni bure umelia, haitakuwa ni bure umesikia maumivu, lakini kuna kitu cha msingi, kuna kitu cha nguvu ambacho Mungu amefanya.
ndani ya moyo wako. Hilo ndio ombi langu kwako. Wewe unayenitazama, nataka nikuambie usikate tamaa. Mungu anakuandaa. There is great purpose because of your pain. Maumivu yako si bure, kukataliwa kwako si bure. Yale yanayotokea huyaelewi, lakini Mungu kuna kitu anatengeneza ndani yako. Anajenga imani, anakusongeza karibu na wewe. Si kwamba Mungu anakuchukia, si kwamba Mungu hakupendi, si kwamba Mungu hajali. Mungu anakujali, ndiposa anakutengeneza, anakufinyanga, anakutengeneza ukafanane na yeye. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru kwa yule anayenitazama. Namwombea Bwana ukamtie nguvu katika nyakati kama hizi za maandalizi, ya kwamba Mungu ni kweli ni ya maumivu, ni kweli inakaa kama anapoteza, lakini Bwana ndani ya moyo wake kuna kitu cha nguvu unachotengeneza kwake. Mbariki Mfalme, mwezeshe, neema yako ikamtoshe na ukabadilishe maisha yake kuanzia leo, ya kwamba Bwana haitakuwa ni bure kwa ajili aliyopotea. Pokea sifa Bwana na utukufu kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupatie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana wewe ulikuwa unanitazama. Jina langu Mchungaji Samora, na ninakuombea kwamba Mungu atakupatia nguvu na matumaini ya kutembea katika uwezo wa Mungu na katika majira yako ya kupogolewa, ya kukatwa, ya vitu kuondolewa. Mngojee Bwana, usikate tamaa. Kuna kazi njema inayofanyika ndani yako. Mungu akubariki sana. Tunapoendelea Jumapili ijayo, part 3, the season of preparation, tutafika tuangalie majira yanayoitwa majira ya kujaribiwa, a season of testing. Kwa kila mwanadamu hupitia katika majira ya kupimwa. Alafu pia tutagusia majira yanayoitwa majira ya kufichwa. Kuna majira katika maisha ya mwanadamu ambayo Mungu huficha mtu, na anamficha kumlinda, anamficha ili amsaidie. Saa ingine wacha kutoroka, kaa fichwa na Bwana. Wakati wako utakapofika utatokelezea. Mungu akubariki sana na kupenda. Amen.